Yangu ndo kama hivyo. Mama yetu tushamzika na tumebaki tunaishi sisi wawili, mimi na dada yangu. Na maisha yetu kama unavyojua, nyumba yetu ndio hii. Dada yangu anakaa humu na mimi banda langu liko nyuma hapo. Lakini kwa kweli maisha yetu sio mazuri, lakini ndio maisha, hatuna namna, hatuna cha kufanya. Sisi tunajipambania kwenye kula kila kitu.
Alex. Alex.
Nini tena?
Alex.
Nini tena?
Alex.
Shida nini?
Alex. Oh, Alex, hebu nisaidie.
Nini shida tena?
Alex, sioni macho yanaosha. Sioni Alex, nisaidie, sioni.
Nini tena? Vipi Amosi?
Sioni.
Shida nini?
Alex.
Nini wewe? Shida nini?
Macho yangu. Uko Alex. Sioni.
Nini tena? Wewe Amosi. Shida nini?
Sioni, sioni. Sofia. Sioni. Mungu wangu.
Alex, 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 vipi? Hebu njoo kwanza, njoo. Njoo, sogea kwanza. Vipi? Mbona spidi spidi?
Sikia. Naenda kwa mjomba wake. Kwa mjomba wake Amosi. Anaumwa vibaya mno Amosi.
Amos kafanya nini?
Amosi anaumwa vibaya mno. Amosi anaumwa yuko vibaya.
Shida nini sasa? Maana mjomba wake Amos kapita sasa hivi anaelekea mjini. Huyo Amos kana anaumwa nini kwani?
Nimemwacha Amosi anaumwa huko, yani sijui macho yamepofuka.
Sikia ndugu yangu, hapa tusipoteze muda. Hapa cha kufanya mjomba wake Amos hatuwezi kumpata. Hapa ni kuinuka, tukimbie tumwahi ndugu yetu, maana yule anaweza akaangamia, afu sisi tunabishana bishana hapa. Tondoke.
Ila kweli
Maana tukiendelea hapa hivi tukipoteza muda itakuwa haina maana.
tufanye haraka.
Haya, twende. Amosi vipi?
Naumia, macho nauma.
Changamoto ni nini?
Macho na masiri.
Hebu kaa kwanza utulie. Kwanza kaa hapa kwanza utulie.
Ngapi?
Kaa kwanza. Mimi breeze kwanza.
Wapi?
Kaa hapa kwanza utulie. Kaa kwanza hapa hivi utulie. Shida ni nini kwani?
Macho yangu, macho nauma. Sioni.
Changamoto nini? Kwani kuna shida gani?
Macho yanawasha.
Na tulikuwa tunaongea vizuri hapa. Mara ghafla anasema macho yanamwasha.
Kwani kuna mdudu yoyote alikuingia machoni?
Mimi sielewi, hamna. Yenye tu, hamna.
Hebu tulia basi, tulia basi. Mambo yatakuwa sawa, tulia. Kwani ilikuwaje? Hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Kwa sasa cha kufanya ni hivi. Mimi naomba wewe tumpeleke huyu ndani. Mimi ni mwai dadake kule kijiweni ili tujue tunafanyaje. Sasa sikiliza, twende ndani kwanza. Twende ndani kwanza. Twende kwanza ndani. Afadhali hivyo kuona ndugu yangu. Hebu samahani kwanza. Habari kwanza za huko.
Nzuri.
Yaani afadhali hivyo kuona dadangu. Maana kuna matatizo makubwa sana yani. Hapa nimefuatwa na Alex, nilikuwa zangu bondeni natoa mchanga. Kaniambia Amosi ni anaumwa vibaya mno. Kwa hiyo ilibidi mimi na Alex twende tukamuone Amosi. Kufika pale Amosi ni hajiwezi, yani ni anapiga kelele analia. Kwa hiyo lazima tumuingize ndani na nimwache na ndugu yangu pale, mimi nije kukutafuta. Kwa hiyo ndugu yangu hapa tusipoteze muda. Nataka twende tukamuone yule ndugu yetu ana changamoto gani.
Anaumwa?
Yaani ninavyokuambia hivi, yule ndugu yangu ni anaumwa. Kwanza namshukuru Mungu kidogo, yaani naona pale kwanza, yani amepofuka macho kiufupi tuseme. Amepofuka macho maana anatembea tembea hivi na fimbo.
Kwa nini familia yetu inakuwa ya shida jamani?
Kwani inakuwa ya shida hivi? Familia yetu kwani inakuwa ya shida shida hivi kila siku, matatizo matatizo hayaishi jamani. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Amepofuka macho mdogo wangu. Mungu, kwani tumemkosea nini Mungu jamani? Familia yetu kila siku ni matatizo tu, ni matatizo. Tumemkosea nini sisi jamani Mungu jamani? Tumemkosea nini Mungu?
Yaani nachokwambia ni kitu kimoja dadangu, tusipoteze muda, tusipoteze muda. Naomba hapa mguu wangu mguu wako, twende tukajue shida ni nini kwa ndugu yetu.
Ndio.
Mimi huko siendi. Sawa? Kwa sababu wewe fikiria, kaka yako huyu hapo amepofuka macho. Kwa kinachotakiwa hapa, tutoke hapa twende kwa mganga. Sawa?
Sawa.
Twende kwa mganga.
Kumbe ndo maana ile nyumba iliota, ndo maana ile nyumba iliota maparachichi jana.
Parachichi.
Afu na mama jana salinituma dukani. Ah, mama yangu. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Nini tena Anu? Shida ni nini sasa?
Shikamoo mama. Shikamoo mama. Ndo maana jana niliolewa jana. Ndo maana jana niliolewa. Kakaangu jana alinituma dukani. Kakaangu jana alinituma dukani.
Alusiata! Dadanu! Wewe Alusiata!
Amos, Amos, mi busy.
Nani? Breezy.
Hey, vipi kwani?
Namtafuta dada yangu. Breezy. Dadangu yuko wapi?
Amosi, naomba unisikilize. Dada yako alipatwa na uchizi na Alex anahangaika kumtafuta.
Breezy. Dada kupata unaochezi. Ah. Breezy, hebu niambie kweli dadangu yuko wapi? Eh? Dadangu, nimebaki na dadangu huyo huyo. Nimebaki wawili. Mama yetu amefariki, ametuacha tukiwa wawili tu. Ndiye mama yangu, ndiye baba yangu. Mimi ndiye baba yake, ndiye mama yake. Natafutia chakula, naishi wawili. Na nimepata shida ya macho. Pata uchizi. Breezy, ni kweli? Breezy, niambie ukweli. Dadangu yuko wapi?
Amosi, naomba unielewe, huku unapoelekea sasa hivi utapotea, maana mpaka hapo unapoelekea ushafika huku mabondeni, unaelekea kupotea. Naomba twende nyumbani, Alex atakuja naye tu, usio na wasiwasi.
Breezy, mimi siwezi kuishi bila dadangu.
Alex anakuja naye ndugu yangu, twende kwanza nyumbani,
Dadangu!
twende nyumbani.
Waza moyoni mwangu sielewi kitu, naona dunia sasa yapotea. Nawaza moyoni mwangu sielewi kitu, naona dunia sasa yapotea. Nimemkumbuka marehemu mamangu. Mamangu angekuwepo nisingeishi maisha ya ovyo kama haya. Kuona sioni, dada yangu hayupo.
Nasema niachie mimi. Niachie. Kwani mnanishika? Niachie mimi. Niachie. Niachie nasema.
Tulia.
Niachie mimi. Niachie. Kwani mnanishika?
Nani?
Kwani mnanishika?
Amosi,
Dada.
Niachie mimi.
Amosi,
Dada.
Niachie.
ni mimi Blizi.
Dada.
Huyu hapa.
Niachie.
Huyu hapa.
Dada. Dada.
Dadako huyu hapa.
Dada. Dadangu.
Da, yani afadhali nilivyokuona.
Niambie.
Yaani hapa na changamoto zinanikabili tena nyingi sana. Yaani hapa ninavyokuambia hivi, nimetoka kwa kina Amosi. Maana nilimwacha Alexi pamoja na Amosi na Anusiata. Kama unavyojua, Amosi ndo tayari kishapata changamoto kapofuka macho pamoja na Anusiata. Lakini cha kushangaza nimeenda pale nyumbani sijaweza kumkuta huyo Alex. Sasa nikasema basi niende kwa dada yake. Sasa nashukuru Mungu nimekutana na wewe dada yake njiani. Kwa hiyo natamani kujua ndugu yako yupo nyumbani.
Kusema ukweli tu kutoka moyoni, huyo Alex unaomuongelea wewe, sijamuona tangu asubuhi. Sijamuona kabisa na sijui yuko wapi.
Anyway, kwa hiyo nisaidieje sasa? Maana hapa nishachanganyikiwa.
Mimi kwa kweli kukusaidia sina. Labda tu kwa ushauri wangu, endelea kumtafuta sehemu nyingine. Kwangu hayupo. Labda hivi ninavyorudi nyumbani ndo nikute karudi, lakini sijamuona tangu asubuhi. Sijamuona kabisa, sijamtia machoni katika macho yangu mawili.
Ila nikwambie kitu kimoja. Kakaako na wasiwasi naye kwenye hili. Kwa sababu wakati Amosi anapata upofu alikuwa na Alex. Anusiata anapata uchizi alikuwa na Alex. Sasa mimi naendelea kumtafuta huyo Alex, siku nikimpata ama zake ama zangu. Kwa hiyo naomba umfikishie taarifa.
Kwa swala la kusema mambo mengine ya kusema sijui mimi mdogo wangu anahusika kwa hivyo vitu, mimi kwa kweli sijui. Utakuwa tu unanionea bure. Sijui kabisa, sijui. Wewe tu cha msingi endelea kumtafuta. Ukimwona yupo wapi, basi.
Hamna shida.
Basi sawa.
Ila ukimuona mfikishie ujumbe wangu.
Sawa.
Anyway. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Baza samani. Mimi nina changamoto sana ndugu yangu. Ila kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Kuna ndugu zangu wawili nawatafuta, ambao ni mmoja ni wa kiume na mmoja ni wa kike.
Ndio. Ni wadogo au wakubwa?
Ni wakubwa.
Sasa wakubwa wanatafuta vipi? Yaani imekuwaje eh?
Kuna changamoto imetokea. Hao ndugu zangu wawili, mmoja yule wa kiume ni ana midevu, alafu yeye amepofuka macho. Kwa hiyo yeye anatembea na fimbo tu akitangatanga. Alafu mmoja ni mdada, ni mnene. Yeye amepatwa na uchizi. Kwa hapa pia anavyozungumza hivi, nimezunguka sana huku, nimezunguka yani kumtafuta nyumba zote hadi huko mabondeni nimeshuka ndugu yangu. Nahangaika kumtafuta, sijaweza kumpata. Sasa sijajua wewe katika pita pita zako kama umeweza kumuona. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto yangu ndugu yangu.
Sikiza ndugu yangu, nikwambie tu ukweli yani. Mangu familia yenu ina laana. Yaani nyie kiufupi familia yenu imelaaniwa. Kwa mwanangu cha kushauri, katafute watu wengine wa kuwauliza hilo swala atakusaidia. Ila mimi siwezi kufanya nanili upuuzi. Kipofu na chizi, familia yenu ina laana. Wewe sikiza, watafuta watu wengine waulizie mwanangu. Hiyo kazi mimi sina. Siwezi kufanya hiyo kazi.
Hao ndugu zangu wawili, mmoja yule wa kiume ni ana midevu, alafu yeye amepofuka macho.
Wewe kijana, wewe si ndio unatafuta wale ndugu zako, mmoja dada kipofu, mwingine chizi.
Ya ndo mimi.
Sasa nimemwona yule jamaa kipofu yule. Nimemuona. Sasa kama una ushirikiano?
Sikiliza ndugu yangu. Leo ni mara ya pili mimi na wewe tunakutana. Mara ya kwanza tulikutana nikakuelezea habari za ndugu zangu, ukanitoa kino, ukanitukana, ukaondoka. Leo umenikuta mimi na mawazo yangu hapa nimetulia, nawaza ndugu zangu nawapataje, unaanza kunitoa uchizi. Oa, tutaharibiana siku sasa hivi ujue.
Sio utani, mimi ninachokwambia ni kitu cha serious. Nimemuona kule ndugu yako kipofu.
Oa, sikiliza ndugu yangu. Nakuheshimu ndugu yangu. Nakuheshimu, tena nakuheshimu sana. Hapa naomba uondoke basi, tukaribiana siku sasa hivi.
Ah, kumbe rafiki yangu wewe akili hauna.
Mimi sina akili. Sikiliza, unaniambia mimi sina akili? Unaniambia mimi sina akili? Oa, ujue ndugu yangu mimi nimevurugwa hata kuliko unavyoniangalia usoni. Mimi nimevurugwa ujue.
Wewe ungekuwa na akili sasa hivi ungeniambia mwanangu yuko wapi huyo tukamtafute kipofu.
Oh, usinitoe uchizi, umesikia? Usinitoe uchizi. Oa, ujue nitakuharibia sasa hivi.
Utamharibia nani?
Nitakuharibia sasa hivi, ujue nitakuharibia sasa hivi.
Nani utamharibia? Sasa kumbe mtu mwenyewe mgonjwa. Alafu sasa shida nini sasa? Kumbe mgonjwa hapo unajifanya panic. Kwenu unapajua? Hebu inuka kwanza. Ah, mwanangu nyewe familia yenu bwana nyie. Eh bwana. Huyu jamaa kazidiwa hapa kwao sipajui. Sasa sijui inakuwaje hapa. Oa. Oa. Sijui namsaidia vipi? Yaani familia yao wana shida kweli yani. Umeamka? Fadhali. Sikiliza, inuka taratibu, inuka taratibu. Sawa. Relax eh?
Wewe ni nani?
Relax. Utanifahamu mimi ni nani. Na utajua kwa nini upo katika mazingira haya, sawa? Sawa, tulia. Unanikumbuka? Wewe una ndugu zako wawili ambao wamepotea? Unao eh? Mmoja ni kipofu, mwingine chizi. Okay, sawa. Kama unakumbuka hilo basi mimi naweza kukuelezea mimi ni nani, sawa? Usijali. Mimi nitakusaidia, sawa? Na usishangae kwa nini mimi nakaa porini. Mimi ni mtu ambaye nitakusaidia katika swala lako la kuwatafuta hao ndugu zako wawili. Na usishangae kwa nini mimi niko porini na nimekuleta hapa. Hapa ni nyumbani. Na mimi ni ndege wa porini. Kwa macho ya kawaida huwezi kujua kabisa kama mimi. Usiogope. Mimi ni mtu mpole na ni mzuri kabisa kwako. Nitafanikisha kukusaidia ndugu zako. Hauhitaji kuniogopa. Sawa? Kuwa na amani. Kweli usiogope, nitakusaidia.
Au mwanangu sema nini? Mimi uchizi waga namtamani sana.
Si ndio huyu lakini.
Eh, ndo huyu.
Ndio wewe.
Eh. Huwa namtamani sana. Unaona yeye hilo zigo mwanangu.
Ah, niko poa mwanangu hapo mwanangu. Naona nimetulia hilo bwana.
Zigo kama hivi tunaliachaje? Inabidi mimi na mbinu ujue.
Mbinu gani mwanangu?
Na mbinu hiyo tumule huyu.
Unafanyaje hapo?
Ngoja.
Amos,
Naam.
vipi?
Salama kwema?
Salama, uko poa?
Niko poa kabisa.
Za siku.
Ah, kwema kama unavyoniona. Naongea na nani?
Unaongea na Sharina.
Oh, Dashalina. Za masiku.
Salama.
Ah.
Hiyo hali tangu lini ndugu yangu?
Sio muda sana.
Pole.
Nishazoea.
Sasa vipi kuhusu mpenzi wako Sara yule?
Eh?
Vipi mpenzi wako Sara?
Wewe Dashalina. Ina maana hata huruma uone, si ndio? Haujisikii vibaya? Unaniulizaje mwanamke aliyeniumiza kiasi kile? Hilo jina kwangu silitaje. Huyo mtu mimi namchukia.
Amos.
Dashalina, usitaje mtoto Sara, namchukia maisha yangu yote. Simpendi. Sitamani hata kumuona. Naomba tuachane hiyo story, niache mimi niende tu.
Basi sawa. Twende.
Sara amenifanyia kitu kibaya sana kwenye maisha yangu mimi. Sara ameniumiza sana. Kwa familia niwachukie wanawake wote duniani. Basi nakuomba tu niongoze njia eh.
Amos. Ila usiumie hivyo. Angalia hali yako ulionayo. Alafu ukipelekea mawazo kuwa mengi na hali yako kama hiyo sio vizuri ujue.
Dashalina, kwa sasa mimi sina thamani ya kuendelea kuishi. Sina hamu ya kuishi. Nachukia wanawake kiufupi.
Usiseme hivyo Amos. Usiseme hivyo. Usiseme huna thamani ya kuishi. Wewe bado ni mtu na bado unahitaji kuishi.
Mura erero nkunyora umanye kino nkugotebi i otigane n'omukungwane eng'ana era kutara mukungwane otige i umane otingutu n'obukangi he wigure unike nkugamba amang'ana gano nkuigwa mutani gonsoka niga umanye unite ntakugatuna umanye buyo nobukangi umanye uni kino ngutuna ni amani umanye bichana kama bwenyu i umanye haya mambo nayo yasikia sikia huku na yasikia mambo mengi sana mura. Sasa kama wewe bado kichana, kwa nini usicho ukachukua mtu eh? Mbona wanawake wapo wengi mra atotale nabo, lakini kwa nini unachukua mkungwa? Na nashukuru leo umelewa mra ninga hakurusi omutogo yu engo kenge nkugeche kebure kebure ngigo wiguli mra.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Wewe ungenifanyia kwa mfano nani? Ungenifanya nini? Eh? Yaani wewe kama mimi natembea ungefanya nini yani? Wewe ni kama watu wengine wajinga wapumbavu wenzako.
Wewe cha kufanya wewe hauna.
Mura ntebiga tena nkeno ndagukore. Umanye Biswahili bino.
Tafanya nini wewe? Nini?
Mura.
Kitu gani?
Mura umane keno ndagotebi mura. Ninja uri bukangi.
Hapa ni mna. Eh?
Kiro gontebi uri mura. Ya, kiro gontebi nke. Ya.
Wewe kitu mzee.
Kiro gontebi nke Atiga mugencho omuntu ora.
Wewe choo kama kwa wengine.
Uyu atiga mura, atiga mukore ate mutore ate harama.
Kama unaweza njoo. Mbavu. Wewe semaje babu?
Ah mura. Ko mwisi uno kino gontebi.
Eh? Wewe njoo kama kwa wengine mzee.
Ndakucha kupiga na nitambia pumbafu wako huo.
Sawa, wewe semaje? Wewe semaje?
Mwache, mwache.
Eh?
Chana naye mwache.
Mbavu.
Tuguntiga mura. Ya, tuguntiga mukore omuntu uno.
Wewe ni njoo kama kwa wengine, uniambie chochote mwanangu wewe sikia. Sifikiri. Wewe siwezi kufikiria ujinga kama huo. Mbona unafanya kama hayo?
Ile mimi kwa nashangaa. Kwani mshikaji alishawahi kumtongoza kweli? Maana jamaa amepanic yani kama ile amekusema naye hivi.
Eh. Hapo hapo. Shemeji. Samahani kwanza. Shemeji, wewe kule swali. Hivi kwa akili zako unavyojiangalia, unavyojitazama, mimi kwa naweza kukutongoza wewe? Kabisa mimi na akili zangu, Amos, mimi nije nikutongoze wewe, mke wa Mwita, mimi nikutongoze wewe kweli? Shemeji, mume wako amenifanyia fujo, amenipiga mimi. Yaani amenipiga bila jamaa angeniua mimi. Kwa sababu yako. Je, mimi ni mtu wako? Eh? Nishakwambia nakupenda.
Shemeji, samahani. Naomba nisamehe mimi. Ah, Mwita na yeye jamani, maneno mambo ya ndani anayaleta nje tena. Mambo ambayo tungeongea ndani tukakaa tukayazungumza na yatoa nje tena. Ah, maana hataki nisalimiane na mtu yeyote jamani. Anataka ajue ambaye nimesalimiana naye yeyote yule. Ah, nisamehe shemeji, nisamehe.
Sikia shemeji, sio shida. Sisi tumepotezea yani. Sawa? Ile kaa naye mwambie tujiangalie au makini, yani maisha. Afu mtoto wa kiume ajue kukaza yani. Eh? Kama anakupenda kutunze. Sio kuachia, sisi tutakuchukua kweli yani.
Yaani anakuwa na wivu. Ila wewe naye mzuri.
Shemeji, samahani, samahani shemeji.
Ni sahihi. Wakutanya. Tena kunywa pombe mzee. Wewe unaangalia angalia, mbona pombe upige mzee? Kunywa pombe hii mwanangu. Unajua mimi natumia hela yangu hapa, sawa? Kwa hiyo usiogope kunywa mzee. Kunywa hii. Sema Kitalanya. Mutamanga anazingua sana yani. Yaani Mutamanga kunitafuta mimi na panga. Mutamanga amenifanyia fujo vibaya sana Kitalanya. Sema kitu kimoja. Alichokifanya Mutamanga leo, mimi nataka nifanye kweli sasa. Alafu tena amekuja ameshika panga yani ananiambia mimi namtembea na mke wake kweli? Ka! Yaani sasa siwezi kuamini. Mimi tembea na mke wa Mutamanga? Mke wa Mkuria? Huo ni uongo mzee. Yaani hiyo kitu ambacho kimekutokea rafiki yangu wewe unanijua. Wewe kwani wewe namkama na marafiki zangu? Unasikia mimi natembea na mademu wa bonge kwanza wala halafu muhaya. Eh? Wewe mwenyewe muhaya, mimi nitembea na muhaya mimi? This is not fair rafiki yangu. Ufasikia Kitalanya? Kwa kosa alifanya Mutamanga leo. Yaani mimi kama Amos leo nataka nifanye kweli mimi nimtongoze mke wake. Alafu tulikuwa anataka kunikatalia mimi. Oh mzee, mimi nina pesa vibaya mno.
Sema huo utakuwa ni umalaya. Huo ni umalaya. Naona haya ni wasamu. Haya ni wasamu. Cha kufanya pita naye.
Sasa kutanya kama wewe ni watamu hapo na mimi ni umalaya. Alafu mwanaume ananitukana mimi, ananishikia panga mimi. Mimi. Ah, siwezi kubali. Yaani mimi, yaani kama kweli nauma, nguje mimi nifanye hapa nishikie panga kweli niume. Wewe mwanamke mimi ila sio level zangu. Mimi sasa mimi natembea naye kwa sababu ya sababu za jamani. Wewe mwanamke kitu gani mzee? Yaani wewe unajua mimi na akili gani mwanangu wewe? Eh? Wewe mwanangu. Oa. Kuja pombe mzee.
Cha.
Wewe, yeye anatumika yangu au mwanangu?
Sema waya watamu wewe. Ukimasisha shemeji yako.
Hmm?
Mtamu wewe. Mtamu.
Unasema kweli?
Wewe watamu wewe.
Yeye shikia mwanangu. Yaani huyo mke wake mimi. Lazima nitembee naye kwa sababu huyu jamaa ametadharau mwanangu, ni haiwezi kutokea yani hiyo.
Mtamu wewe. Mtamu.
Unasema kweli?
Wewe watamu wewe.
Kumbe wewe watamu eh? Ndio maana jamaa atafuta na mapanga barabarani. Ah, kama hivyo tunakula wote. Yaani wewe mwambie tu, wewe mtamanga kitokea hapa. Yaani mimi nampiga hata na konyagi. Yaani wewe mbavu. Koma yako. Wewe kitu gani hicho? Wewe takataka ya mwisho ya kutupa. Wewe mjinga mkubwa. Unanizuia mimi kwa sababu ya mwanamke, unanifanya mimi fujo niue. Mwanamke kitu, mwanamke mbwa tu. Mbwa, yaani ni mbwa tu yule.
Wewe.
Hamna mwanamke pale mzee. Wewe mademu zangu si unawajua mzee.
Nyachache. Tigango tebi. Mwenye bukangi bonkwanda igwa. Ewe uchinga nokwa na usikia huko mtaani. Kwamba unatembea eti sijui na vise hivi sijui ndo Amosi. Uchona nichanganya. Kwani huyo Amosi kinini hicho unachokuwa nakisikia huko kwa wase wangu? Amosi ndo kinini hicho? Ucho hiyo ni sarau. Tena ni sarau kubwa sana. Ucho sisi wakule kitu hatutaki ni ujinga. Yaani unatoka na viswahili hivi huko. Ya. Uchinga sisi hatutaki. Siku niche nikukate hiyo miguu, mikono hiyo. Ndio uone kama sisi yani utani tunakuwa hatutaki. Siku nitakucha ni kukenge ya moto. Yaani kila siku chena kuangaliaga nachifikiria hivi huyu siku nikimkata hivi itakuaje. Mwanza kusema eti sio akuli bado desturi ile ya kukatana chinjana chinjana bado ipo. Ucho uchinga si hatutaki. Yaani leo umenikuta kidogo afadhali naongea, yani naongea kwa upole. Yaani umenikuta leo. Sasa siku nyingine kwanza ngoja kwanza niende hivi. Kwa wase wenzangu nikirudi ndio utaniambia vizuri maswali yangu. Wacha nikurudie.
Kwa hiyo mwanangu, Maamuza amefanya kitu bora sana kwangu yani. Wewe unajua Kitanya, wewe mpaka na mimi mwanangu nipo na wewe kwa sababu wewe ni mwanangu sana. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe umesikia Kitanya? Wewe mimi kwa nyama atakusaidia rafiki yangu. Wewe unasemaje? Wewe sasa alivyonifanya wewe mwanao Mwitamanga. Eh? Bila kumsaidia kitu kimoja hivi. Yaani hapa mimi nikaenda kwamba nifanye kweli. Sasa huyu mwanamke kwa kuwa ni muhaya mwenzako wewe.
Nataka mtongoze umwambie kweli mimi nampenda yani. Nataka nimfanye kitu mbaya hiyo jamaa yani. Mtamanga mpaka aone mimi sifai. Mtamanga mimi nataka nichukie yani. Au kitanya wewe unasemaje yani? Eh? Wewe kitanya? Wewe una kifua? Wewe si mwanaume? Eh? Wewe yeye mwanaume una kifua. Alafu kukote na hakuna mtu yote anakusikiliza tu kwa mimi na wewe tu dunia nzima. Wewe unasemaje? Sema mwanangu hapo kwenye fresh. Wewe mwanamke nataka wewe mtongoze. Umwambie mimi mwamba nimemuelewa. Tena vibaya mno. Au mwanangu unasemaje yani? Yaani yule jamaa atakuja kuona aibu mpaka yemwona utakuwa uamini kama wewe wa mimi. Fanya kitu kimoja mwanangu, sawa? Nataka kumwambia ukweli. Yule mwanamke mimi nafanyaje? Namtaka. Au kitarani wewe unasemaje mwanangu? Wewe si mwanangu sana. Najua ukiongea jambo lazima nikusikilize tu. Eh? Ongea kusikia mwanangu, wewe unaongea sasa wewe mambo gani unafanya hayo?
Taenda.
Utamwambia si ndio? Yaani yule wewe tu ukiongea naye kihaya atakusikiza si mwana mwenzako mwanangu. Nitakuzingua. Mimi najua hujaelewa mwanangu. Au vipi? Twende maskani mwanangu. Njoo kwa nchi ya huko. Mbona? Mimi naelekea huku mwanangu, sio huku. Wewe leo usiangalie mimi. Ah. Acha ujinga wa kuelekea huko. Oh, unakuaje mwanangu? Oh, ameelewa kwa mambo gani mwanangu unazingua?
Jue dada, nimekufuata kwa jambo moja tu. Ujue Amosi ameniagiza. Amosi anakuhitaji na anakupenda sana. Amosi anakuhitaji. Achana na haya mambo ya mume wako, kila siku yupo kwenye vilabu. Sawa dadangu? Utaikara na bashaija batamire. Mushaija mutamire. Buli kilo naija atamire. Yeye na pombe, yeye na vilabu, yeye na pombe, yeye na vilabu. Nanywa marwa, na atamira. Yaani analewa chaka chaka chaka. Omushaija omulungi n'omubona alisho. Igo mushaija ikueleweka. Tafuta mwanaume anayeeleweka. Tafuta mwanaume anayeeleweka. Lekanga na baba bashaija aba. Abatai kueleweka mushaija buli kila ali mumaro, ali mubirabu, ali mumaro, ali mubirabu. Amosi anakupenda sana. Kijana anajitafutia. Omusigazi naye igira. Atafutiwi na mtu. Kijana anakaribia kuwezeka pale. Anakamjengo kake bado hajakamalizia tu hapo. Nayombeka, na yeigira, anajitafutia mwenyewe tena kumuigira tena na yeigira oigo mushaija aikwemanya. Tafuta mwanamume anayejielewa. Wewe wapi mkuli akamuoa mtani wake? Wakulia ni watani za waya tu. Batani baitu balinya. Amosi anakupenda sana. Tena nakwenda byensika nakwenda. Kota ikumanya ikarao. Weka umo. Ye. Nakwambia ukweli dada yangu. Nadhani unanielewa.
Nimekuelewa. Nakuelewa olwokuba omushaija ogu kwa kweli nantera, nalala omumarwa bojo. Nasiba omumarwa, yani nakunywa nalewa. Yani kila mtu ninakutana naye njiani nayenda amanye ebyo twafomora naye, anataka ajue nimeongea naye nini. Kwa kweli omushaija nantera inye aho mbalindia omugambire ogwo omushaija kwamba nimwenda. Mwambie nampenda, hata mimi nampenda. Ogwo omushaija niyo omulekera, yani nitamuacha huyu mwanaume kwa sababu kila siku ni mtu wa manyanyaso tu, kunipiga, kutaka kujua mimi ni nani ambaye naongea naye, nani ambaye nimesalimiana naye. Kwa kweli mateso ninayoyapitia nayajua mimi mwenyewe. Sasa kama nanipenda, mugambire nanye nimwenda. Mugambire nimwenda, aigo muda tuye tanganwe esehemu yona yona tugire kyo twagamba.
Yaani tukutane sehemu tuongee, tupange tutaanza na nini na tutafanyaje.
Sawa dada, mbwenu ah. Ngoja niende kangio muka kwanza.
Kwa mwanangu, yaani hapa mke wa Mwitamanga mimi kuachana naye siwezi.
Ah, yule yani yule usimwache.
Ah, Mwita.
Oh, mwanangu Mwitamanga kazingua kweli yani. Sawa. Yaani Mwitamanga amezingua kweli kwa kiasi kwamba mimi siwezi kumsema Mwitamanga. Wewe mke wake kitu gani blaza?
Mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja. Ni kwamba uachane na hivyo vitu.
Mtaka sikiliza. Yule mkulia mwenzako umesikia? Yule muha. Taranya. Ndio. Mwitamanga amezingua kweli yani. Yule Mwitamanga kunishikia mipango kwamba aniwe mimi kwa sababu ya yule mke wake bonge bonge. Kosa kubwa sawa? Oh, sikia. Mtakacho kifaa mimi. Mwitamanga atasimulia. Wa. Taranya. Maana tunatumia vitu vyetu.
Wasikia kwanza wewe ushalewa. Cha kufanya hapa?
Ehe.
Hem, twende nyumbani. Twende?
Ama noma mwanangu. Wewe mimi nakubali tukafika kwanza kwa mwanangu.
Oh, mama yangu, tujichenge, achana nao.
Si twende hivi.
Batata mwakora mwakora mno mwanyole kingo nziza nyweza mazima ayendo bumo abwigira kalainaga alaimanya.
Ani abantu bano. Ani abantu bano kebe ba ankoma holengi. Amaiso komogoro. Ya. Komogoro ringi kama tomanyere. Eh? Unaangalia kama ni chui. Yaani mimi kila siku naenda natukana pale klabu. Yaani unachoona eti mimi. Yaani kila siku cho mimi natukana.
Wajumuo
Macho na kontebe mukangi. Unaniambia nini afu ujue unanitibua?
ale kutukana ni nani?
Yaani unaniambia eti nini?
Aya wajumuo aya kutera no ya kujuma no ale kutukana ni nani?
Yaani nko kutebe ndingira ntebe bukangi.
No wa ya kujuma aya kujuma no no ya kujuma aya kujuma no aya kujuma no no ya kujuma
Ya, mwenye nchenko geche. Nitakuja nikukata sasa hivi kwa kichwa. Yaani umuntu no
na no.
na kukuna. Yaani.
Niambie.
Sasa mimi nimekuita huku na jambo. Kuna jamaa anaitwa Mwitamanga, si unamfahamu? Huyu mkuja mtata huyo.
Mkulia mtata.
Si Mwitamanga?
Ah, Mwita.
Yule jamaa bwana nikosesha amani. Mimi nakosa furaha kwa ajili ya Mwitamanga. Moyo wangu na maumivu makubwa kwa ajili ya yule jamaa. Yule mke wake si unamfahamu?
Namfahamu yule tifutifu yule bonge la mtu.
Sasa ule mimi ndio ugonjwa wangu. Yaani ukimkamata yule umenigusa mimi moja kwa moja. Sasa leo yule jamaa bwana ingilia mahusiano yetu. Na amempiga yule mke wake vibaya mno. Yaani sasa hivi mke wake amekuja kwangu, jamaa akamkimbiza na mapanga nusu amuue.
Wewe.
Na kama akimuua yule mimi siwezi kuwa na amani, wewe hata unajua.
Ah!
Sasa kwanza hakuna mtu ndani.
Wewe ongea usijali.
Hamna mtu ndani.
Ah, usalama upo wa kutosha.
Jambo la hatari kabisa hili.
Wewe ongea, usalama wa kutosha upo.
Sasa yule jamaa huko atakuja. Sawa. Wakishafika tu mwekee mambo yetu yale, alafu na hakikisha ukiona ameanza kulegea legea, timua sepe.
Lakini mbona kama unanipa wakati mgumu jamani?
Manyagonchera wakati mgumu gani?
Ah.
Hili la kiungu si lilikuwa gumu zaidi.
Sawa ni gumu. Ila sawa, wewe umejipangaje?
Sasa manyagonchera swali gani hilo? Ofa kama ya kipindi kile.
Limeisha baba.
Sawa.
Yaani hapo hakuna tatizo, mimi nitafanya kama kawaida, akija mimi mambo yangu yale naweka akinini, imeisha.
Siri ipo.
Imeisha, siri ipo kama kawaida, wala usijali.
Ule mzigo nao upo.
Ah, mzigo upo bado.
Haujaharibika?
Ba hujaharibika bado, uko fresh fresh fresh.
Tena unaua.
Bado upo.
Ah, poa basi pamoja.
Haya, poa wazi.
Na Gonchela vipi upo?
Yupo.
Ah, umekuza.
Wewe. Wewe.
Mimi nakuja huko.
Haya. Oya, mchukueni mtoni muondoke. Mchukue mtoni muondoke, sitaki kelele, sitaki vurugu kwangu,